Sasa tuombe kabla hatujaanza kipindi chetu siku ya leo. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako na ukuu wako wa kuruhusu tena watumishi wako tuweze kusimama na kuhubiri katika redio hii na kupitia TV ya Jukoki TV. Tunaomba ee Mwenyezi Mungu ukawe pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho, na ukambariki msikilizaji na mtazamaji kila mahali alipo anaposikiliza vipindi hivi ambavyo wewe Mwenyezi Mungu umeona ni vyema watumishi wako waweze kusema maneno yako na wasikilizaji wako waweze kusikia maneno haya kupitia watumishi wako. Bariki kila mmoja anayesikiliza na mahali alipokaa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni nyumbani, awe anatembea, awe mahali popote, Baba ukambariki na malaika wako wakamzingire, wengine wapande na kushuka wakimlinda, ili kwamba asikie neno lako ambalo umekusudia siku ya leo. Tunaomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Msikilizaji wa Radio Chai FM, juzi tulijifunza utangulizi wa kitabu cha Danieli na tukaona namna ambavyo kina Danieli walitoka katika nchi ya Yuda wakaenda utumwani katika nchi ya Babeli, namna Nebukadneza alivyowateka. Tukasema ya kwamba unaweza ukafikiri labda pengine Mungu si Mungu tunayemwamini sio Mungu mwenye, ni Mungu ambaye hana uwezo, anayeweza kushindwa kuwalinda watu wake, maana aliruhusu taifa lake takatifu Wayahudi, watu wa Yuda watekwe na kupelekwa katika nchi ya utumwa ya Babeli. Nikawaambia hapana, wana wa Yuda walienda Babeli kwa sababu ya uovu wao, na Mungu alitumia manabii mbalimbali akawaonya watu wa Yuda kwamba jamani, acheni dhambi, acheni dhambi, na kama mtaacha dhambi Mungu ataruhusu maadui kuwapiga. Watu wa Yuda hawakusikia sauti za manabii, ndipo Mungu akaruhusu mfalme mpagani na majeshi ya kipagani yakaenda kuwapiga na kuwateka na kuwapeleka utumwani. Na baada ya kujifunza hapo, tukaja tukaona sasa wana wa Israeli wakiwepo akina Shadrach, akina Meshach, akina Abednego pamoja na Danieli wakachukuliwa kwenda utumwani. Walipochukuliwa kwenda utumwani, tukaona ya kwamba wanabadilishiwa chakula, wanabadilishiwa mazingira yao, wanabadilishwa elimu zao na kadhalika. Tukajifunza, lakini tukaishia kwenye kipengele cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 ambapo anasema, lakini Danieli akaazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa mfalme. Basi wakamwomba yule mkuu wa matoashi ya kwamba awape ruhusa ili wasijitie unajisi kwa chakula cha mfalme. Sasa jana tulipoishia kwenye fungu hilo, msikilizaji, natamani kukumbushe kwa ufupi ili kwamba kama ukuwepo jana, tunapoanza leo tuweze kwenda pamoja. Jana tukajiuliza swali, kwa nini Danieli na wenzake waliazimia kwenye mioyo yao ya kwamba hawatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai ya mfalme? Chakula cha mfalme kilikuwa kina shida gani? Divai ya mfalme ilikuwa na shida gani? Ndipo jana tukajifunza mambo mengi sana ya kwamba tumeona ya kwamba Danieli na wenzake walikataa kula cha mfalme kwa sababu hawakutaka kujitia unajisi. Hawakutaka kujitia unajisi kwa kile chakula cha mfalme ama kwa divai ambayo Danieli amekula. Kama ambavyo neno la Mungu linasema, Danieli na wenzake walikataa kula na kunywa ili wasijitie unajisi kwa chakula cha mfalme na divai aliyokunywa mfalme. Kwa hiyo chakula na divai ya mfalme ilikuwa ni najisi. Chakula cha mfalme kilikuwa ni najisi, kilikuwa kina mchanganyiko wa vitu najisi, na pia divai ambayo mfalme alikunywa ilikuwa ni divai ambayo ilikatazwa na Mwenyezi Mungu kwamba divai ya namna ile watu wasinywe. Sasa tujiulize, tukajiuliza jana kwamba unajisi wa chakula cha mfalme na kwenye divai ya mfalme ulitokea wapi? Anasema kwa sababu divai na chakula cha mfalme hakikuliwa na mtu yoyote hadi kipelekwe kwanza kwa sanamu ya mungu Marduk.
ili kipate tambiko. Yaani watu hawakula chakula katika nyumba ya Nebukadneza mpaka kile chakula kiwe kimepelekwa kwa Mungu Marduk ili kitambiko kwanza. Watu hawakunywa divai mpaka ile divai ipelekwe mbele ya sanamu ya Marduk ili itambikiwe ama ibarikiwe na Mungu Marduk, ndipo waweze kuitumia. Kwa hiyo kitendo cha chakula na vinywaji kupelekwa kuombewa kwa sanamu ya Mungu Marduk, ile ilitia unajisi chakula na kinywaji cha mfalme. Lakini bado tukajifunza kwamba chakula cha mfalme kilichanganyikana na nyama ambazo Mungu alizisema najisi. Hivyo chakula cha mfalme kikawa najisi kwa sababu kilichanganyikana na nyama ambazo Mungu alisema ni najisi. Ndio maana jana tukajifunza sana habari, ikatulazimu tujifunze sasa akina Danieli na wenzake walikuwa wana maelekezo gani ya Mungu juu ya nyama, vyakula gani viliwe na vitu gani visiliwe. Tukaanza kuona Mungu alipomuumba Adamu na Hawa akawapatia matunda na mboga mboga wale. Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu akawapatia matunda na mboga za kondeni za majani wale. Lakini baada ya wanadamu kutenda dhambi sana, Mungu akaleta gharika. Baada ya gharika tukaona Mungu anawaruhusu kula nyama, lakini tukaanza kuona ni nyama gani wakawa wanakula nyama, matunda na mboga za majani. Lakini Mungu tukaona hakuwaruhusu watu wale nyama zote, kuna zingine akaziita ni nyama najisi. Tukajifunza kitabu cha Mambo ya Lawi sura ya 11, lakini tukajifunza pia sura wa Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Tukaona kwamba kuna vitu Mungu amesema viliwe na vitu vingine akasema ni najisi, akasema ni machukizo, watu wasile. Ndipo tukaenda kwenye kitabu cha Isaya 65 ya kwamba kama kuna mtu anakula machukizo kwa Mungu anachukiwa, na tukaenda Isaya 66 17, 15 mpaka 17 anaposema ya kwamba kama kuna mtu anakula panya, anakula nguruwe, anakula machukizo, anasema Mungu atakuja kumchoma, Yesu atakuja kumchoma anapokuja mara ya pili. Lakini tukaenda kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8 anapozungumza kwamba anazungumza waabuduo sanamu, wale wanaokula machukizo na kadhalika, wakasema hao mbinguni hawatakwenda. Kwa hiyo jana, msikilizaji, tukaishia kwenye kipengele kinachosema wanaokula vitu ambavyo Mungu ameviita ni najisi mbinguni hawatakwenda. Na tukasema ya kwamba kwa sababu Danieli aliona akila vyakula najisi mbinguni hataenda, ndipo Danieli na wenzake wakaazimia moyoni ya kwamba hawatakula chakula chochote ambacho kimetoka, ambacho kinaenda kwa mfalme, kwa sababu kilikuwa najisi. Maana walitambua wa kila kilicho najisi mbinguni hawaendi, na ili waende mbinguni wakaazimia ya kwamba wasile. Ndipo tukatoa wito ya kwamba, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio Chai pamoja na Jikoki TV, ya kwamba kama msikilizaji unataka kwenda mbinguni, mtazamaji unataka kwenda mbinguni, unatakiwa usile vitu ambavyo ni najisi kama Danieli na marafiki zake walivyofanya. Azimia leo, inawezekana usile mavitu ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Na leo msikilizaji, tunaenda kuona divai. Kwa nini akina Danieli walikataa kunywa divai ya mfalme? Divai ya mfalme ilikuwa na shida gani? Kama tulivyoona hapo kwanza kwamba ilipelekwa kwa Mungu Marduk, lakini anasema kwamba divai ya mfalme iliyoletwa mezani ilikuwa imekatazwa na Mungu, maana ilikuwa na kilevi ndani yake. Ndiyo maana akina Daniel, akina Shadrach, akina Meshach na Abednego walikataa kunywa divai ya mfalme kwa sababu kwanza ilitambikiwa ama iliombewa na ilipelekwa mbele ya sanamu ya Mungu Marduk ili aibariki. Na Mungu Marduk sio Mungu wa kweli wa kuabudiwa na wacha Mungu wa kweli, ni Mungu wa kipagani, ni shetani. Lakini bado divai ya mfalme ilikuwa na kilevi. Sasa leo kama tulivyoona sababu zilizofanya kina Danieli na wenzake wasile na kunywa, leo tunakwenda kuangalia Danieli na wenzake walikuwa wamefundishwa nini kuhusu divai. Kama jana tulivyoona kwamba Danieli na wenzake walikuwa wamefundishwa nini kwenye vyakula, leo tunaenda kuangalia Danieli na wenzake Walikuwa wamefundishwa nini kuhusiana na divai? Divai gani iliruhusiwa kunywewa na divai gani ilikatazwa? Kwa nini walikataa divai ya mfalme? Je, divai ya mfalme Nebukadneza ilikuwa ni miongoni mwa divai ambazo zimekatazwa na Mungu? Leo tunaenda kujikita kuangalia divai. Kwa nini walikataa divai wasinywe? Na msikilizaji, utaenda kujifunza kitu fulani hapo. Msikilizaji na mtazamaji, wana wa Israeli walikuwa wana kinywaji kilichosifika sana, kilichopendwa, kilichoheshimika sana, kilichoitwa divai. Na divai yalikuwa ni maji ama juisi iliyotoka kwenye matunda ya zabibu. Yale maji ya zabibu yalivyokamuliwa, ama ile juisi ya tunda la zabibu ilivyokamuliwa, ndiyo iliitwa divai. Hiyo ndio inaitwa divai. Na divai hii iliruhusiwa kunywewa. Na divai hii licha ya kunywewa, divai hii ilitolewa sadaka kama sadaka ya kinywaji. Lakini divai hii ilikuwa ni dawa pia, msikilizaji. Ngoja tuanze kusoma fungu moja baada ya jingine kama ambavyo nimeelekeza hapo juu kwamba divai iliruhusiwa kunywewa, divai ilitolewa sadaka kama sadaka ya kinywaji, lakini divai pia ilikuwa ni dawa. Nianze fungu moja baada ya jingine, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Mwanzo 14 mstari wa 18, neno la Bwana linasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Melkizedeki alikuwa ni mfalme, lakini bado alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akaleta mkate na divai ili watu waweze kuitumia. Lakini ukisoma Kutoka 29 mstari wa 40, anasema tena pamoja na mwana kondoo, tena pamoja na mwana kondoo mmoja utatoa vibaba vitatu vya unga mzuri uliochanganyika na mafuta yenye kupondwa, kiasi cha kibaba na robo kibaba, na divai kiasi cha kibaba na robo kibaba, iwe sadaka ya kinywaji. Tunaona mtu wa Mungu ambaye ni mfalme, lakini mtu wa Mungu analeta mkate na divai, kwa maana kwamba hiyo divai ambayo ameileta Melkizedeki mtumishi wa Mungu aliyekuwa ni kuhani ilikuwa ni safi, iliruhusiwa. Ile juisi ya zabibu iliruhusiwa kunywewa. Lakini tunaona hapa Mungu anawaelekeza watumishi wa Bwana ya kwamba miongoni mwa sadaka zinazotakiwa kutolewa, anasema ya kwamba ni sadaka ya divai inatolewa kama sadaka ya kinywaji. Ukisoma Mambo ya Walawi 23 mstari wa 13, neno la Bwana linasema, na sadaka yake ya unga itakuwa ni sehemu za 12 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, ni kafara iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto kuwa harufu ya kupendeza. Na sadaka yake ya kinywaji itakuwa ni divai robo ya hini. Kwa maana ya kwamba divai hapa sasa, mtazamaji, divai sasa hapa msikilizaji na mtazamaji, inatolewa sadaka kwa maana ya kwamba ilikuwa ni miongoni mwa vitu vyema. Huwezi ukatoa sadaka kwa Mungu ya kitu najisi. Kwa maana ya kwamba ikiwa divai ilikuwa inatolewa mpaka sadaka kama sadaka ya kinywaji, hiyo inadhihirisha kwamba divai ama juisi ya zabibu ama maji ya zabibu yalikuwa yanafaa kunywewa na watu wa Mungu, hata kupelekea ikafikia kiwango wakapeleka kwa Mungu. Ukisoma Mhubiri 10 mstari wa 19, Mhubiri 10 mstari wa 19, neno la Bwana linasema, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Yaani anasema karamu, yani sherehe, hufanywa kwa ajili ya kufurahisha. Sherehe yoyote kazi yake ni kufurahisha. Lakini divai hufurahisha maisha, kwa maana ya kwamba divai ilikuwa ni miongoni mwa vinywaji ambavyo watu wakivitumia walikuwa wanamtukuza Mungu, walikuwa wanafurahia. Na fedha, nasema, huleta jawabu ya mambo yote. Fungu hili linaonyesha mambo makubwa matatu ambayo yanaleta furaha na kutatua karibia kila changamoto za maisha ya mwanadamu. Kwa Waisraeli, karamu, divai na fedha vilikuwa ni vitu vya muhimu sana, maana vilikubalika na Mungu, vikakubalika na wanadamu. Lakini ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, divai inaelezwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Labda pengine tusome mafungu machache kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Nianze na Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 2. Anasema, kubusu na anibusu kwa kinywa chake, Maana pambaja zake zapita divai. Hapa anazungumza mwandishi wa wimbo anasema kwamba kubusu na nibusu kwa kinywa chake, maana pambaja ni upendo ama ni mapenzi, yaani mapenzi yake ni matamu kuliko utamu wa divai. Haya ni mapenzi ya Yesu kwa watu wake, kwamba mapenzi ama upendo wa Yesu ni mtamu kuliko utamu wa divai. Kwa maana nyingine, unapozungumzia divai kwa Waisraeli ilikuwa ni kinywaji chenye heshima, walikipenda wakakipenda kupita. Angalia tena Wimbo Ulio Bora, kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 1 mstari wa 4, anasema nivute nyuma yako na tukimbie, mfalme ameniingiza vyumbani mwake, tutafurahi na kushangilia, tutazinena pambaja zako kuliko divai. Ndiyo ina haki wapendwa. Anasema tutazungumza sana, tutahubiri sana pambaja zako, tutahubiri sana upendo wako, tutahubiri sana mapenzi yako Yesu matamu kuliko tunavyozungumza utamu wa divai. Wanalinganisha kati ya upendo wa Yesu na kati ya utamu wa upendo wa Yesu, utamu wa mapenzi ya Yesu na utamu wa divai. Wanazungumza, wanalinganisha. Na kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa 10 anazungumza habari za divai. Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa 10 anasema, jinsi zilivyo nzuri pambaja zako, umbo lako bibi harusi ni nzuri kupita divai. Yaani anasufiwa Mshulami ya kwamba uzuri wa pambaja, umbu la bibi harusi, uzuri wake ni mzuri kuliko uzuri wa divai. Kwa maana ya kwamba divai ilikuwa ni kitu ambacho kinanywewa, kilichopendwa, kilichosifika sana. Kwa mfano kama leo huwezi ukaona kuna sherehe ya mtu hakuna soda. Ndivyo wana wa Israeli hawawezi wakafanya sherehe, wakafanya sikukuu bila kuwepo na kitu ambacho kinaitwa divai. Lakini mpenzi msikilizaji na mtazamaji, divai iliyoruhusiwa pia kuna wakati ilikatazwa kunywewa na wanaadhiri wa Mungu. Yaani hiyo divai iliyoruhusiwa kunywewa, divai njema nzuri ambayo tumeona Biblia inasifia kwa namna ambayo sio ya kawaida, ambapo tumeona watu wanaisifia, tumeona Biblia inaisifia kwa namna ambayo sio ya kawaida. Anasema ya kwamba divai hiyo iliyoruhusiwa, lakini kuna wakati ambapo ilikatazwa kwa wanadhiri wa Mungu. Tukasoma kitabu cha Hesabu 6 mstari wa 2 mpaka wa 5 na Hesabu 20. Hesabu sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 5, alafu na Hesabu 6 mstari wa 20 anasema, nena na watu wa Israeli waambie, mtu mme au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai. Divai inayozungumzwa hapa ni divai njema inayoruhusiwa kuliwa, kunywewa. Atajitenga na divai, atajitenga na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu, tangu kokwa hata maganda. Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikirie kichwani mwake, hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakifu kwa Bwana. Atakuwa ni mtakatifu, ataziacha nywele zake kichwani mwake zikue ziwe ndefu. Mstari wa 20, naye kuhani atavitikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kitu hicho ni kitakatifu kwa kuhani, pamoja na kidari cha kutikiswa na paja la kuinuliwa. Kisha baadaye mnadhiri ana ruhusa ya kunywa divai. Kuna wakati divai njema ilikatazwa kunywewa na watu ambao wamejiweka wakfu kwa Bwana, waliojiweka nadhiri, waliojiweka kuwa wanadhiri kwa muda watakaojiweka wakfu kwa Bwana, kwa muda watakaojiweka nadhiri, hawakunywa hata divai iliyo njema. Walikatazwa kunywa divai, walikatazwa kunywa vileo, walikatazwa kunywa siki ya divai, wakatazwa kunywa siki ya kileo, lakini hawakunywa hata maji yote ya zabibu, ama kula zabibu zenyewe, ama kula zabibu mbichi ama kavu, walikatazwa. Msikilizaji, ukisoma Waamuzi 13 mstari wa 3 mpaka wa 4, bado neno la Bwana linasema kwamba wanadhiri bado walikatazwa kunywa hata divai ambayo imeruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Waamuzi 13 mstari wa 3 mpaka wa 4, neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe utasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu chochote kilicho najisi. Huyu alikuwa ni mke wa Manoa. Mke wa Manoa alikuwa ni tasa, lakini malaika wakamtokea wakamwambia, wewe ni tasa, lakini utazaa mtoto, ila ujihadhari, mtoto utakayemzaa anaitwa Samson, atakuwa ni mnadhiri. Usinywe divai, usinywe kileo, wala usile kitu chochote ambacho ni najisi, kama tulivyojifunza siku ya jana. Lakini Waamuzi 13 mstari wa 7 anasema, lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mpaka kufa kwake. Waamuzi 13:14 anasema asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu. Yaani yule mama aliambiwa asile kitu chochote kinachotoka katika mzabibu, wala asinywe divai, wala asinywe mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote nilimwamuru ayatunze. Unajua Mungu ana utaratibu wake. Yaani licha ya kwamba divai iliruhusiwa, lakini kuna watu ambao walikatazwa kabisa wasiitumie hata kama ni safi. Hao walikuwa ni wanadhiri kwa Bwana. Lakini divai iliyoruhusiwa haikunywewa na makuhani wanapoingia katika hema ya kukutania. Kumbuka msikilizaji, nikukumbushe ya kwamba ninachokifanya sasa, ninataka nikuhamishie uelewa wa kina Danieli juu ya divai. Kumbuka swali letu linasema, kwa nini Danieli na wenzake walikataa kunywa divai? Walikuwa na uelewa gani juu ya divai? Divai gani iliruhusiwa kunywewa na wakati gani hawakuruhusiwa kunywa divai? Ndicho ambacho nakisema kufanya sasa, ila wewe msikilizaji uweze kujua divai ambayo iliruhusiwa kunywewa na divai iliyokataza kunywewa, ili tujue kwa nini akina Danieli walikataa kunywa divai. Nimesema ya kwamba divai iliyoruhusiwa kunywewa makuhani wanapoingia kwenye hema ya kukutania. Hema ya kukutania ni nini? Mungu alisema kwenye kitabu kile cha Kutoka, alisema kwamba nao na wanifanyie patakatifu. Wakatengeneza hema ya kukutania ambayo ilikuwa imezungukwa na ukuta mweupe, ambayo ilikuwa na kanyumba kenye vyumba viwili. Chumba cha kwanza kinaitwa patakatifu, chumba cha pili kinaitwa patakatifu patakatifu. Sasa makuhani wanapoingia hapo patakatifu ama kwenye hema ya kukutania, kwenye ako kanyumba kenye vyumba viwili ambako ndani yake kuna madhabahu, ndani yake kuna sanduku la agano. Anasema walikatazwa wasinywe divai ambayo iliruhusiwa. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 9. Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 9, neno la Bwana linasema usinywe divai wala kileo chochote wewe wala wanao pamoja nao, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, ikiwemo na kizazi cha kina Danieli. Hawakuruhusiwa kunywa divai wanapoingia patakatifu pa hapa duniani. Lakini divai pia ilikuwa ni dawa. Tulijifunza kule mwanzoni kwamba divai ilikuwa ni dawa. Luka 10 mstari wa 34, Luka 10:34 anasema akakaribia, akafunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Yule aliyekuwa amepigwa akatiwa majeraha, miongoni mwa huduma za kwanza alizopewa akawekewa mafuta, akawekewa na divai, maana divai ilikuwa ni miongoni mwa dawa ya kuponya vidonda, ikiwemo na zeri. Ilikuwa ni miongoni mwa dawa za asili kabisa ambazo zilikuwa zinatumiwa na watu wa zamani. Maana zamani hakuwa na vidonge, walikuwa wanatumia dawa za asili kama hizo divai, wanatumia zeri, mikate ya tini. Ilikuwa ni tiba za kutumia mitishamba ama tiba asilia, kama ambavyo naona watu wengi leo wanatumia tiba asilia. Japokuwa kuna watu wengi leo wanakataa tiba asilia, ni kwa sababu hawajajua neno la Mwenyezi Mungu. Zamani walitumia zeri, walitumia majani, walitumia matunda, walitumia divai kama dawa, wakatumia mikate, yale magome ya miti kama magome ya mti ya tini, ilikuwa ni dawa.
Ukiweka juu ya kidonda unapona, vidonda vyako vyote vinapona. Na hata kama watu wakiumwa walikuwa wanaenda Gilead kutafuta zeri, na wakipata hiyo zeri, hakuna ugonjwa ambao haukupona mtu akiitumia zeri. Akiumwa akatafuta madawa, akinywa madawa ya kila namna, akishindikana, walikuwa wanakwenda mlimani wanaitafuta zeri, wakiipata zeri, mtu akiitumia zeri alikuwa anapona kabisa. Hiyo ni Biblia inavyozungumza. Lakini tuone Yesu na divai, hii divai njema. Yesu na divai njema vinafananaje? Mathayo 9:17, Yesu anasema juu ya divai, anasema wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikiharibika, bali hutia divai na anasema kwamba na viriba vikaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Kwa maana ya kwamba Yesu anazungumza katika mtazamo chanya juu ya divai. Lakini ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 10, Yohana 2 sura ya Yohana sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 10 anasema Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama yake Yesu akawaambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia kufanya miujiza. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia Yesu fanyeni. Oh, haleluya! Yesu akikwambia chochote fanya. Akasema, akawaambia wale wahudumu, chochote atakachokuambia Yesu fanyeni. Basi kulikuwako huko na mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi za Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja lapata kadi ya nzito ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni au yajazeni mabalasi maji, nao wakayajalaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji aliyoyapata kuwa divai, wala asijue yalikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza akawaambia, akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Kwa maana nyingine, Yesu aliitengeneza divai iliyo njema, na divai huwakilisha damu ya Yesu. Divai huwakilisha damu ya Yesu. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28, divai njema huwakilisha damu ya Yesu. Mathayo 26, 26 hadi 28 anasema, na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe ambacho ndani yake kulikuwa kuna divai, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo divai huwakilisha damu ya Yesu. Lakini hiyo hiyo divai kuna wakati ililewesha. Unaweza kukuta kuna mahali pameandikwa divai, ila mtu aliyekunywa hiyo divai alilewa. Na divai inayolevya ilikatazwa, na ndiyo waliikataa kina Danieli. Yaani unaweza kukuta kwenye Biblia kuna mahali pameandikwa divai, lakini aliyekunywa alilewa. Na hiyo divai ambayo inalewesha ndiyo divai ambayo akina Danieli waliikataa. Ngoja nikusomee mafungu kadhaa uone mafungu yalivyoandika divai, na baadaye ukaona licha ya kuandika ameandika divai, lakini bado watu walilewa. Mwanzo 9 mstari wa 20 hadi wa 21. Mwanzo 9 mstari wa 20 hadi 21, neno la Bwana linasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Nuhu alikunywa divai, tena divai ya mzabibu. Alianza kuwa mkulima, akapanda mizabibu tele. Alipopanda mizabibu akaanza kutengeneza juisi ya zabibu, akalewa, kwa maana ya kwamba alikunywa divai ambayo imechacha. Samueli wa kwanza 1:14. Samueli wa kwanza 1:14, ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Kwa maana ya kwamba alidhani Hana amekunywa divai iliyochacha, divai ambayo ina kilevi ndani yake. Eli akamwambia, acha kunywa divai iliyochacha. Mithali 23:30, 23:30, neno la Bwana linasema, Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika, divai iliyochacha, divai iliyochanganyika. Hiyo inakatazwa na Mwenyezi Mungu. Mithali 31 mstari wa 6 anasema, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Divai, msikilizaji, iliyochanganyika au iliyochacha haikunywewa na watu wa Mungu, na hii ndiyo watu akina Danieli waliikataa, maana waliona kwenye meza mfalme inaletwa divai iliyochacha, divai iliyochanganyika, wakakataa kunywa hiyo divai. Msikilizaji wa Redio Chai pamoja na mtazamaji wa Jukoki TV pamoja na TV yenye kichwa kinachosema Pastor Chatila, anasema kuna wakati hiyo divai, hiyo juisi ya zabibu iliitwa mvinyo. Kuna wakati hiyo divai iliitwa mvinyo. Mvinyo ni nini? Mvinyo ni juisi ya matunda ya zabibu. Kwa lugha nyingine, Kiingereza chake inaitwa wine. Wine ni Kiingereza, Kiswahili chake unaweza kusema divai ama mvinyo. Sasa mvinyo nayo ni juisi ya matunda ya zabibu, na mvinyo ulinywewa, na mvinyo ni halali kunywa. Lakini tuende pole, kama ambavyo tumeona kuna divai ambayo iliruhusiwa kunywewa na divai nyingine haikuruhusiwa kunywewa, pia kuna mvinyo iliruhusiwa kunywewa na mvinyo nyingine ilikatazwa. Sasa mvinyo ipi inanywewa na mvinyo ipi hainywewi? Mwanzo 27 mstari wa 22 hadi 25, neno la Bwana linasema, basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake, yenye malaika. Malaika maana yake manyoya. Basi akambariki akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Yakobo anakunywa mvinyo, mvinyo ambayo ni juisi ya zabibu, mvinyo njema akanywa mtumishi wa Mungu Yakobo. Na baada ya kula nyama iliyo halali na kunywa mvinyo iliyo safi, akambariki. Kitabu cha Nehemia 5:17 mpaka 19, neno la Mwenyezi Mungu linasema, Nehemia 5:17 hadi 19, bado anazungumza habari za mvinyo, kwamba mvinyo ni miongoni mwa vinywaji ambavyo vinapaswa kunywewa ikiwa itakuwa ni mvinyo ya kawaida ama juisi ya zabibu. Anasema, pamoja na haya wakawako mezani pangu katika Wayahudi na mashehe watu 150 zaidi ya wale waliotujia kutoka katika makafiri waliotuzunguka. Basi maandalio ya wageni hao yaliandaliwa kwa siku moja, yalikuwa ni ng'ombe mmoja. Kwa maana nyingine, Nehemia anazungumza habari za namna alivyowatendea ukarimu watu. Anasema wakati wamekuja wageni, mashehe, Wayahudi na wale makafiri, anasema ya kwamba maandalio kwa siku moja alikuwa anachinja ng'ombe mmoja, anasema na kondoo wazuri, akachinja kondoo wazuri 6, tena akawaandalia kuku. Oh, haleluya jamani! Yaani Nehemia anawachinjia ng'ombe, anawachinjia kondoo, anawachinjia kuku. Na mara moja katika siku 10 akiba ya mvinyo, akiba ya mvinyo ya namna zote, wala hakukua wala kwa hayo yote sikudai chakula cha liwali, kwa kuwa utumwa ulikuwa ni mzito juu ya watu hao. Unikumbuke e Mungu wangu kwa mema niliyowafanyia watu hao. Yaani hapa Nehemia anasema nimewatendea wageni mema, watu wengi nimewatendea mema Mwenyezi Mungu. Nimewachinjia ng'ombe, nimewachinjia kondoo, nimewachinjia kuku, nikawapa na mvinyo wakanywa. E Mwenyezi Mungu nikumbuke kwa wema, kwa wema, kwa wema ambao umenitendea. Unikumbuke kwa wema ambao umenitendea. Mvinyo inakuwa kwenye kundi moja la wanyama safi ambao Mwenyezi Mungu amewaambia watu wale. Kwa maana ya kwamba hapa mtumishi wa Mungu akusema niliwapa nguruwe, niliwapa panya, anasema niliwapa ng'ombe, niliwapa kondoo, niliwapa kuku, nikawapa mvinyo ambao ni mvinyo safi unaoruhusiwa kunywewa. Nyakati wa pili sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 15.
Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa 10 hadi 15, neno la Bwana linasema, na tazama nitawapa watumishi wako wachongaji wakatao miti kori 20,000 za ngano iliyopondwa na kori 20,000 za shairi na bathi 20,000 za mvinyo na bathi 20,000 za mafuta. Basi sasa hiyo ngano na shairi, mafuta na mvinyo aliyonena bwana wangu, na wapelekewe watumishi wakanywe mvinyo. Wakanywe mvinyo. Mvinyo ilikuwa inaruhusiwa, lakini mvinyo ilitolewa sadaka pia, kama tulivyoona kwenye divai. Divai ilitolewa sadaka na mvinyo pia ilitolewa sadaka. Nehemia 13:12 neno la Bwana linasema, ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina, wakaleta sadaka ya mvinyo. Lakini mvinyo ilitumika kama dawa pia. Mvinyo ilitumika kama dawa pia. Timotheo wa kwanza 5:23. Lakini mvinyo iliyotumika kama dawa hii ilikuwa ina kilevi. Timotheo wa kwanza 5:23 ilitumika kama dawa. Anasema tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa kupatayo mara kwa mara. Kwa maana nyingine kwamba mvinyo bado ilitumika kama dawa ya asili pia, na watu wakaitumia wakanywa wakapona. Wanaumwa matumbo na magonjwa yanakuja mara kwa mara, walipotumia mvinyo walipona. Lakini makuhani wanapoenda kuhudumu kwenye hema takatifu hawakunywa mvinyo. Ezekieli 44 mstari wa 21 anasema wala kuhani awaye yote hata kunywa mvinyo aingiapo katika ua wa ndani, kama ambavyo tulisoma pale mwanzoni. Na mvinyo kuna wakati ulileweshwa ama ilikuwa ni kileo. Kuna mvinyo nyingine iliwalewesha, wakinywa mvinyo walilewa, ama kuna mvinyo zingine ndani yake zilikuwa zimelewa. Na Mungu hakutaka watu wanywe mvinyo ambayo inalewesha. Kwa mfano, juzi nilienda huko kule Makete, nadhani watu wa Makete mnasikiliza, nikakuta wanazungumza habari ya kinywaji kinachotengenezwa kwa maji, kinachotengenezwa kwa matunda ya apple. Matunda ya apple yanayolimwa sana hapo Makete. Wanasema watu wakinywa juisi ya apple wanafunga mpaka suruali. Kwa maana nyingine kwamba ile juisi ya apple inakuwa imechacha tayari, wanachanganya na vitu kadhaa, ama inakaa kwa siku kadhaa, inalewesha. Sasa mvinyo ambayo iliwalewesha watu, Mwenyezi Mungu alikataza wasinywe. Twende tukasome haraka haraka Mwanzo 19 mstari wa 32 hadi 35. Mwanzo 19 32 hadi 35 nasema, haya na tumunyweshe baba yetu mvinyo ili tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala na baba yake, wala yeye baba yake alikuwa na habari alipolala wala alipoondoka, kwa sababu alikuwa amelewa na mvinyo. Ikawa siku ya pili mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingia ulale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala naye na alipoondoka, kwa sababu yule Lutu alilewa kwa sababu ya kunywa mvinyo. Watoto wake wakamtendea mambo makubwa. Mwanzo 49:12 anasema macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Kumbukumbu la Torati 32:33 anasema mvinyo yao ni sumu ya majoka na uchungu mkali wa nyoka. Mvinyo. Mithali 20:1, Mithali 20:1 anasema mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Mvinyo ukinywa inadhihaki. Mithali 21:17 neno la Bwana anasema mtu apendaye sana anasa atakuwa masikini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Mithali 23:20 anasema usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, usiwe miongoni mwa watu wanaokunywa mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Mithali 23:30 anasema ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Mithali 31:4 anasema Elamwe, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Kunywa mvinyo hakuwafai, mvinyo iliyochanganyika. Isaya 5:11 anasema ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kutafuta kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imekuwa kama moto ndani yao. Na Mithali 23:31 ndipo naweka wazi kwamba ni mvinyo gani ambayo hatutakiwi kunywa. Anasema usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu. Anasema ikiwa kuna mvinyo, ikiwa kuna wine ambayo ni nyekundu, ambayo inatia kwenye glasi rangi ama pofu, na ile povu linashuka taratibu. Anasema hiyo haifai kunywewa na watu wa Mungu. Lakini kulikuwa kuna kinywaji kingine ambacho kilikuwa kinaitwa siki. Kwa mfano kusoma Hesabu 6:3 anasema atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi. Sasa hiyo siki ilikuwa ni nini? Kwa lugha rahisi, hiyo siki tuseme kama tofauti kati ya divai, mvinyo, kileo na siki. Divai na mvinyo ni juisi ya zabibu na inaruhusiwa kunywewa, inaitwa wine. Lakini divai iliyochanganyika ama mvinyo nyekundu ni juisi ya zabibu iliyochachuka ama ambayo imekuwa ni kileo. Hawakuruhusiwa watu wa Mungu kuinywa hiyo divai iliyochanganyika na mvinyo nyekundu inayotia povu, inayotia bilauri rangi na ile povu kushuka taratibu. Siki ni divai au ni mvinyo iliyochacha sana na kuwa kali, kuwa ni kilevi kikali kama asidi, na pia haikuruhusiwa kunywewa na watu wa Mungu. Matokeo ya unywaji wa divai iliyochacha au siki ama mvinyo nyekundu ama unywaji wa pombe ama kilevi. Habakuki 2:15 anasema ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao. Mithali 20 mstari wa kwanza anasema mvinyo udhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa mambo ya vitu hivyo hana hekima. Mithali 23:29 mpaka 35 neno la Bwana linasema ni nani apigaye yowe? Nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizokuwa na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendayo kutafuta divai iliyochanganyika. Usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu. Mwisho wake uma kama nyoka, huchoma kama fira. Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa aliyopotoka. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, yaani utalewa, au kama yeye asinzie juu ya mlingoti. Utasema, wamenichapa wala sikuumia, wamenipiga wala sina habari. Nitaamka tena lini nizidi kutafuta kileo? Nizidi kutafuta kileo. Lakini ukisoma, tukija Agano Jipya, mambo ya kunywa kilevi chochote mbinguni hauendi. Wakorintho wa kwanza 6:9 mpaka 10 anasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi, mbinguni hawataenda. Galatia 5:21, Galatia 5:21 inasema pia husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Hakika katika hayo nawaambia mapema ya kwamba hawata urithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unywaji wa kilevi, unywaji wa pombe, mbinguni hutakwenda. Danieli na wenzake baada ya kujua msimamo wa Mungu juu ya unywaji wa vileo, wakasema hawatakunywa pombe ili Yesu akija waende mbinguni. Natoa wito kwako msikilizaji, uachane na unywaji wa pombe za kila namna ili uweze kwenda mbinguni, maana ukinywa mbinguni hauendi. Kinywaji chochote kinacholevya chenye kileo ndani yake achana nacho, maana Mungu hataki watu wake wanywe kama kina Danieli walivyokataa. Iwe imetengenezwa kwa ndizi ama kwa mahindi ama kwa ngano ama kwa pombe ya asili ama kwa zabibu ama kwa imetengenezwa kwa apple, iwe ni pombe iliyotengenezwa kiwandani ama iwe ni bia, na kusii uachane naye. Maneno la Bwana anasema ulevi utawafanya wengi wasiende mbinguni. Msikilizaji wa Radio Chai, nimepata message nyingi sana. Sasa niende nikasome fungu tuone je matokeo. Akina Danieli walipokataa kula chakula cha mfalme, akina Danieli walipokataa kunywa divai ya mfalme, walifanikiwa. Tukamaliza sasa kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 9 na kuendelea kwa haraka haraka. Nasema, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagiza ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo na nitahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amewekwa juu ya Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria, tafadhali Utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10, na utupatie mtama na maji tunywe, lakini usitupatie mavyakula hayo, usipatie madivai, mavileo hayo, usitupatie, tupatie mtama na maji. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako ndani ya siku 10, na nyuso za wale vijana watakaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa ni nzuri zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao na chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu pamoja na maji. Haleluya kanisa. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu waliloulizwa na mfalme, wakaonekana walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Nikisoma mstari wa 20 huwa nakuwa nabarikiwa sana, maana naona ya kwamba Danieli na wenzake waliposikia sauti ya Mwenyezi Mungu, walipokwenda kusimama mbele ya mfalme, wakawa ni wanafaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi na waliokula chakula cha mfalme. Msikilizaji, unapokubali kufuata neno la Mungu, unakuwa bora mara 10 zaidi ya wale waliokula chakula cha mfalme. Katika ulaji wako, ukifuata maelekezo ya Mungu, utakuwa na afya bora mara 10 zaidi ya wale wanaopuuza maelekezo ya Bwana. Ukifuata maelezo ya Bwana katika kuoa na kuolewa kwako, ndoa yako itakuwa bora mara 10 zaidi ya wale walioona kinyume na maelekezo ya Bwana. Ukifuata maelekezo ya Bwana katika biashara yako, biashara yako itakuwa bora mara 10 zaidi ya wale wasiofuata maelekezo ya Bwana. Msikilizaji na mtazamaji, ukifuata maelekezo ya Bwana katika shamba lako, shamba lako litakuwa bora mara 10 zaidi ya wale wanaolima kinyume na maelekezo ya Bwana. Ukifuata maelekezo ya Bwana katika ufugaji wako, utakuwa bora mara 10 zaidi ya wale ambao hawafuati maelekezo ya Bwana. Ukifuata maelekezo ya Bwana katika ajira yako, utakuwa bora mara 10 zaidi ya wafanyakazi wenzako ambao wamemwacha Mungu. Ukifuata maelekezo ya Bwana, wewe mwanafunzi utakuwa mwanafunzi bora mara 10 zaidi ya wale ambao hawafuati neno la Bwana. Maana Bwana anataka watu wake wafuate maelekezo, ndipo atawainua kama alivyoinua Shadrach, Meshach, Abednego pamoja na Danieli. Na leo msikilizaji, Bwana anakuita ufuate maelekezo yake tu ili uwe ni mtu mwenye kufanikiwa kama alivyofanikiwa akina Danieli. Akina Danieli hawakufuata maelekezo ya mfalme ama ya mkuu wa matoashi, bali kwa nguvu zao zote walifuata maelekezo ya Bwana, wakafanikiwa sana, wakawa 10 bora zaidi, wakawa bora mara 10 zaidi ya wale waliofuata maelekezo ya mfalme. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, Bwana anakuita ufuate maelekezo yake kwa gharama zote, kwa kutembea katika njia yake ili ufanikiwe. Mpendwa, huu ni wakati wa kufuata maelekezo ya neno la Mungu na sio kufuata siasa za neno la Mungu. Huu ni wakati wa kufuata, sio wakati wa kufuata walimu, wainjilisti, wachungaji, maaskofu, manabii na mitume ambao hawafuati neno la Mungu. Huu ni wakati wa kufuata neno la Mwenyezi Mungu. Huu sio wakati wa kufuata, sio wakati wa kuendelea kusali kwenye dini na makanisa ambayo hayafuati maelekezo ya Mungu. Huu ndio wakati wa kutoka. Huu ndio wakati wa kutoka na kufuata maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tuyafanye. Huu ndio wakati wa kutoka kwenye makanisa ambayo hayafuati maelekezo ya Mungu ili tufanikiwe. Maana kama tutafuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu hatutafanikiwa kwenda mbinguni. Neno la Mungu katika Ufunuo 18 mstari wa 4, Yesu anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee Mapigo yake. Wito wa jioni ya leo, Mungu anawataka mtoke kwenye makanisa ambayo hayafuati neno la Mwenyezi Mungu. Msifuate tena siasa za dini, fuateni neno la Mwenyezi Mungu ili mfanikiwe, kama Daniel na wenzake walivyofuata neno la Mwenyezi Mungu, walivyofuata maelekezo ya Mungu, wakafanikiwa, wakawa bora mara 10 zaidi ya wale waliofuata maelekezo ya mfalme. Mungu akubariki msikilizaji, na Bwana akutawale. Napokwenda kusoma message sasa, basi ninakuomba msikilizaji uweze kutulia ili kwamba tuweze kusoma message kadha wa kadhalika. Mungu akubariki sana.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na Jukoki TV, mwangwi wa Injili.